Panda matembe.
Ehe.
Unakisema nini nokela mnyagati wa pwani wambwela wabana kwa pini chupila mindo madamu kelele za nini ngwenjela achana na mimi ndengela nivae kimini madela kolo madamu tushindane kumake dolai ataseme nini siwazi maneno neno sijali mi ndo madamu amberrutty my superwoman, nipo ndani ya mjengoni.
We. Eh? Wo wo wo. Oyo. Wo wo wo.
Nani madamu wao zaidi yangu? Mimi ndo madamu oo.
Eh?
Ulizia kote haipo kunipata mi madamu oo.
Wo wo wo.
Ipo hiyo
We. Kwa hiyo huo wimbo nani alikutungia madamu wo wo wo?
Mister huyo mume wangu akanitungia, nikamwambia nitungie madamu oo, kwa sababu napenda ni kuna vitu nimemwambia tu nataka neno madamu oo, yani neno linaitwa oo, akajua nitungie.
Misa huyo. Mhm. Wo wo wo. Akajua.
Yeah.
Na ina maana alikutazama akajua, maana mashallah umeumbika amberrutty.
Mungu hajakosea kwangu.
Umemrithi nani shepu hiyo kwenye familia?
Oh, mama yangu, si unajua ndio kila kitu kwangu. Mamangu mzuri, ana shepu nzuri hadi sura, yupo vizuri kabisa.
Eh, ana shepu nzuri eh. Muziki wako mpaka sasa tangu umeanza una miaka mingapi kwenye game?
Kwenye game kutoka nimeanza mziki na miaka 2.
Miaka miwili.
Yeah.
Miaka miwili ndio umefahamika kiasi hiki?
Si unajua Mungu tunaye. Mungu akiamua kubless na nyota, si unajua tatizo nyota, Mwenyezi Mungu akikupa nyota yako, amberrutty mnuti zake ninang'aa mjini kote.
Eh. Eh.
Utanichezea amberrutty wewe madamu wao hapo. Haipo kupambana naye hapo.
Eh. Eh.
Yeah.
amberrutty, naomba unipe historia fupi tu, fupi sana ya maisha yako.
Oh. Mi maisha yangu kama mnavyoona, nadhani wanazengo mnaona wengi wanasema amberrutty hana pesa, amberrutty choka mbaya. Maisha ya Instagram hayalingani na maisha ya kawaida. Maisha yangu mimi ya huko yanakuwa private. Msimwone mtu sijui Instagram mkamwona choka mbaya, sijui amberrutty anajitapatapa pesa anazo kumbe hana. Ambayo niko vizuri japokuwa sina pesa jamani, naishi.
Eh,
Unajua na mjini hapa kung'aa, bila kung'aa. Hivi naomba kwanza niulize kitu kimoja.
Uliza, uliza.
Kama una kidogo mtonyo, utang'aa vipi? Wewe mdada wa mjini ninavyokuuliza Utang'aa vipi?
Tell them, tell them.
Mimi mpaka nang'aa, mume wangu anahangaika na mimi, anajua ni ng'aa, anataka mke wangu anataka nini, ushaelewa? Ili mimi anitunze msamaha wangu utulie, ni dance kote kote. Yaani nachachuka mpaka nyenyewe mnaniona amberrutty sio amini, amba mniuti zake, my superwoman.
Eh? Eh?
Kuna mwingine hapo?
Eh? Hamna, hamna, hamna. Amba mpaka sasa una nyimbo ngapi?
Umeona? Ya mpaka sasa na nyimbo tuseme hizo zinazojulikana kama tano, nina nyingi kwenye stock zangu.
Una nyingi sana.
Nyingi nyingi.
Ukizitaja huenda kama ngapi?
Yaani si unajua mambo mengine private, nyimbo zangu siwezi kuzitaja mpaka nitoe. Lakini nina nyimbo nyingi, nina kazi nyingi. Mashabiki zangu mkae tayari attention kuangalia kazi zangu zinavyokuja. Yaani ziko pambe, unajua zinachachua mpaka basi
Tuambie kuhusu mahusiano yako, ndoa yako ina umri gani?
ya mpaka mimi nimeishi na mpenzi wangu, yaani kabla kuwa mume nimeishi naye kama miaka 4.
Eh.
Hii mwaka wa 5 ndio tumekuja kuoana. Kuja kuwa mume wangu kabisa halali.
Ah.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, tumevumiliana kwa raha na tabu mpaka sasa tulipofikia hapa. Mungu ndiye ana bless kila kitu. Yeah.
Ukiambiwa umuelezee mume wako utamuelezeaje?
Kumuelezea mume wangu. Mume wangu nampenda sana. Mume wangu yani mume wangu ana tabia nzuri kwa ufupi.
Muelezee tabia zake kwa ufupi tu.
Yuko vizuri, ana tabia nzuri. Yaani anafanya ni furahi, ni enjoy. Hadi mambo mengine ananifanya nisahau. Ananifurahisha vizuri sana. Yaani nampenda, yani sijaona kasoro. Unajua mpaka mtu unaolewa naye. Sijaona kasoro. Maana mimi naangalia watu wenyewe kwa nani. Nimekaa naye miaka yote nilikuwa namchunguza. Je, nitaweza kuishi naye huyu? Atakuwa fresh kuwa mume kwangu. Lakini nilipomuona yuko vizuri, ndio maana nimekuwa naye. Kwa hiyo sijaona kasoro yake, yuko poa.
Okay, kuna watu ambao mara kadhaa wamekaliliwa wakisema kwamba matatizo mlivyopata pamoja ndo mkaona hakuna jinsi, bora tuoane tu. Kwa hiyo hamkuoana kwa mapenzi.
Wanakalili maisha. Binadamu siku zote wanapenda kukalili. Mimi nimekaa naye miaka 4 yote.
Kumbe ni miaka 4 tu.
Miaka 4 nimekaa naye kabla ya kuoana. Afu leo tena ni matatizo ndio yametusababishia. Tutaka tuoane muda. Sema tu ndio hivyo, Mwenyezi Mungu huwa anapanga mambo yake. Unapotaka kupanga kitu nani wewe binadamu, Mwenyezi Mungu anapangua, anapanga lake atakalo. Mwenyezi Mungu alipanga tuoane mwaka huu.
Anapanga la okay.
Yeah.
Yeye ana miaka mingapi na wewe una miaka mingapi?
Mimi na miaka 23, mpenzi wangu ana miaka 22.
22.
Yeah.
Kuna tatizo wewe kumpita mwaka mmoja?
Hamna tatizo. Hamna tatizo lolote. Sikiza, maisha yoyote ile, mapenzi hayachagui umri kwanza. Mapenzi hayachagui kabila, hayachagui dini. Unaelewa zile? Yaani mapenzi ukipenda umependa. Sidhani kama mapenzi yanachagua labda kitu fulani. Sina tatizo naye.
Nafurahi sana leo kuongea na wewe.
Kwa video na mimi na mume wangu nilikuwa naye. Mwisho wa siku leo amekuwa msanii wote anajita sasa nitakupataje kiki, nitatokaje? Atasema unakupenda. Kwa nani? Kwa mgongo wangu mimi. Kwa hiyo ndo anasema mimi si ni wako alala na mimi. Kwa hiyo siku nyingine lazima nitoke. Nikamfuata kumwambia, tunajua mwanaume anavimba afu mbele za watu anaongezea watu. Mimi binadamu nikamwambia kwa sababu matatizo ninayopitia mengi. Afu anazidisha tena mpelekea kesi zake, nikamshaondoka.
Huoni kama unajizidishia matatizo?
Yaani mtu unapo
Maana kesi ipo, hamuhisi kama mnakuwa mnaji
yeye mwenyewe ananientertain hivyo kabisa. Anaposema amelala na mimi afu mimi ni mke wa mtu. Just imagine sasa mume wangu kuwa sijui ingekuwaje?
kweli.
Mimi ni mke wa mtu, nishakuwa mke wa mtu jamani. Mtu anatoka tu huko anajishtakia mimi mdemu wangu si nimelala naye si nini. Unajua inauma. Mume ana thamani unajua. Watu wanatafuta ndoa hapa mjini. Kuolewa ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtu anapokuletea ngenge kwenye ndoa yangu, yaani mimi sitaweza kuvumilia.
Kuna wengi ambao wanakufuatilia kwa sasa. Kila mtu ana tafsiri yake kuhusu wewe. Kila mtu anajua ukitaja Amber Rutty atakuwa ni binti fulani na fulani na fulani. Hebu waelezee wewe ni binti wa aina gani?
Binti mstaarabu. Yaani nipo care. Sina shida yoyote na sina shobo na mtu. Afu ukinikuta kwenye anga zangu ambayo kama amberrutty, huwezi kuamini kama amberrutty wa Instagram. Amber Rutty nipo care, yani na damshi, nacheka na kila mtu, lakini mtu ukiniletea ngenjembo zake napambana naye. Ndio shida, maana mimi simaindi shobo za zisizokuwa za kueleweka, yani shobo za drama drama no kwangu. Ukija hapa kama kwa amberrutty, kama unataka kuongea na mimi, usilete ngenjembo za ajabu. Yeah.
Una mashabiki wengi sana Instagram. Mashabiki ambao wanakuwa attack kwa matusi makubwa sana. Si mara moja, tena mara nyingi. Captions za kusikitisha sana. Umepata nafasi, ongea nao, wanakutazama.
Sikiza, mimi mashabiki zangu kwanza nawapenda sana. Mtu yeyote kwanza alikuja kunifollow mpaka kwenye Insta yangu Instagram. Sasa Insta yangu mimi ni private. Wewe mpaka ukaamua kunifollow, najua unanipenda sana hata kama ukinitukana, I don't care. Unanipenda, utanitukana leo kesho utanikubali. Respect my superwoman, Madam Wo. Ushaelewa? Nataka kunitukana tukana tu, lakini ujue kwamba unamtukana Madam Wo. Ndio anazidi kuwa Madam Wo. Wewe tukana, lete ngenjembo nini? Mimi amberrutty ndabaki kuwa amberrutty yule yule, mambo fire. Ushaelewa? Wewe tukana tu mpaka upite Instagram yangu, wewe ukitukana mimi nakuangalia, naangalia nikisoma comment yako umenitukana leo, kesho utakuja kunikubali na mimi. Mwambie amberrutty nakupenda. Ushaelewa? Respect mashabiki wote. Nawapenda wote hata mkitukana. I don't care.
Amber Rutty, what kinds of food do you like?
Oh, I'm like potato.
Potato.
Yeah, potato like so much. I'm like bananas. Oh, 100%. Actually, kama my husband. Yeah.
You love even banana?
Okay. Love banana so much.
Big banana or small banana?
Ah, no, small. Big banana. Oh, no small banana. Big banana. All, all.
Usiondoke mtazamaji hapo ulipo.
Uchoki bila pesa hapa mjini hapa jua gumu. Ukija na jembe utalima rami huko nyonyo. Kwa hiyo ndio maana nimemaanisha tushindane kumeki pesa, tuache longolongo.
Amba, Amba, Amba.
Yeah.
Wako wanamuziki wengi wanawake ambao wanafanya vizuri hapa Tanzania.
Yeah.
Kuna kina Vanessa, kina Lulu Diva, wako wengi. Yupi ambaye anakuvutia? Siku moja ufanye naye collab.
Ah, wengi Vanessa ndo kabisa ananivutia. Vanessa Mnyamwezi, yani angalia, haoni kolo. Yule ni Mnyamwezi, yani namvutia kwa Unyamwezi.
Umewahi kukutana naye?
Ya, namuonaga lakini sijawahi kukutana naye hivyo. Lakini nishawahi kumuona.
Yaani hujawahi kukutana na Vanessa?
Kukutana naye nimewahi kukutana naye, lakini sijawahi kukaa naye kumueleza, ni kuongea serious.
Kuongea naye?
Lakini tunakutana, tunajua kwenye mambo mengi unakuta unamuona. Ndio hivyo.
Kuongea hivi?
Ya, sijawahi kuongea naye serious, yani kumwambia si nini mimi nakubali labda, lakini Mnyamwezi sana Vanessa. Vanessa Mnyamwezi ndio muonaje? Sio mtoto Natamani sana kutokana na unyamwezi wake.
Unatamani siku moja ufanye naye kazi?
Afu hana longolongo, sio Mswahili. Mimi napenda watu wanyamwezi. Yeah.
Safi, asante sana, asante sana. Najua uko na mista wako. Mtazamaji leo ametutembelea yeye na mista wake. Karibu, karibu mume wake Amber Rutty, karibu, karibu. Pita, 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 pita. Karibu uketi.
Matatu, karibu sana, karibu. Leo nina ugeni leo hapa eh? Mzee baba, mambo yako eh?
Fresh sana na
Hizi mlizojichora ni piko au tatuu?
unaweza ukachora pigo pigo anachoraje? Bibi harusi tena
Kwa hiyo hizi tatuu hizi. Ehe, hapa umeandikwaje?
zote tatu. Amber Rutty.
We. Kwa hiyo umemchora bibia.
Hizi jina ni vitu vya kawaida yani, vitu vya kawaida unaweza ukavipenda. Ni urembo wa kawaida yani, binadamu unaweza kupenda kitu fulani. Kwa mfano kuna nanga hapa, kuna sijui almasi, zote zina maana.
Amber Rutty alikuomba umchore?
Hapana. Yeye alianza kunisurprise mimi, alianza kunichora.
Alikuchora wapi? Amba umemchora wapi? Wow.
So nikaona it's a big surprise, ikabidi nisipolipa fadhila nitakuwa mchoyo wa fadhila, so ikabidi nikamchore
Amber Rutty ni mwanamke wa aina gani? Amber Rutty, nasikia unamtungia mashairi, unasimamia nyimbo zake, ni mwanamke wa aina gani?
Of course, unajua binadamu jinsi wanavyomcompare mtu labda Instagram au kwenye maisha mengine ni tofauti anapokuwa yeye katika maisha yake ya kawaida. Amber Rutty ni mtu ambaye kwanza yupo careful na ndoa of course, kwa sababu toka nimemuoa na nimekuta mabadiliko makubwa. Toka mwanzo naona ni mtu fulani ambaye ana heshima kwanza, anajielewa, anajitambua yeye kama nani. Anazingatia sana kitu mahusiano, yaani ni mtu fulani ambaye yupo careful katika mahusiano and all that. So
Video zake zile wewe umeziona? Zile ambazo anakuwa nyingine picha utupu, video tatuu mpaka tako nne.
Nitakufa, nitakufa jamani, nitakufa. Haya mambo msiongee jamani, sitaki, nitakufa, mtaniua
Usife, usife, usife.
unajua kuna maisha ambayo
kwa pressure.
Basi.
yalikuwepo nyuma, yani nyuma miaka iliyopita, tofauti na maisha aliyokuwa nayo sasa. Unajua binadamu kama binadamu, kila maisha, yani kila muda unavyozidi kwenda unazidi kubadilika, huwezi kuwa yule yule kila siku. Yeah, kwa hiyo inafika hatua inabidi mtu wa upgrade, unakuwa mtu mwingine yani, unakuwa na maisha mengine, so huwezi kuwa yule yule kila siku. Kwa hiyo Amber sasa hivi sio Amber yule. Yeah, nipo naye toka kipindi kile, lakini kila siku inavyozidi kwenda akili yake inazidi kuwa kubwa, brain yake inazidi kufocus zaidi na maisha na vitu vingine.
Asante.
So yuko tofauti.
Asante sana kwa kunitembelea. Mnaweza mkapatikana vipi kupitia page za Instagram, account zenu?
Instagram natumia @dave_tz, yani tz, dave_tz. Na mke wangu anatumia amber_ruti namba 1, yani amber_ruti then 1, ruti yenye double T.
TZ. Okay. Asante sana, asanteni sana kwa kunitembelea.
Shukran.
Wakati tunaondoka ondoka, muongea na mwanamuziki wako atuage na kibao gani?
Mimi
Huku mkisaidiana.
nafikiri madamu wao.
Madamu Wowo. Nasikia mtunzi wewe. Twende Madamu Wowo.
Yeah.
Woo, woo.
Hata nipande kolola, wanaleta ngendembwe, njoto zao za linacha, walipiga debe, mdundiko na mbwengela, nishafunga kibwebwe, langu jini makata, lapanda matembe, unakisema nini nokela, nyagato wa pwani wabwela, wabana kwa pini chupila, mindo madamu oo.
Funga kibwebwe lapanda matembe
Woo.
Kelele za nini ngonjela, achana na mimi ndegela, nivae kimimi madela, olo madamu oo.
madamu
Madamu Wowo,
Yeah.
Umekaririwa mara kadhaa kwamba huna maelewano mazuri na Gigy. Na ameshasikika yeye mwenyewe kipindi fulani, akikusagia.
Hapana, mimi sijawahi kugombana na Gigy. Yaani Gigy namkubali kiukweli. Sijawahi kugombana naye, sijawahi kuwa tofauti naye yote. Yaani huko aliko ajue Gigy Amber Rutty anakubali respect kwa sababu ni big man, anajiamini. Yule the superman.
Na.
Yaani anajiamini. Namkubali yani jinsi alivyo mwanamke ambaye anajiamini, anajikubali, hata yani hajali chochote. Nampenda, anapambana na maisha kama vile ana mtoto, yuko care na mwanae. Yaani namkubali, yani mwanamke ambaye mwenye msimamo, anampenda mwanae. Mimi namkubali, siwezi